Na bado namkubali mara mia. Hata akitia nia kwa hayo mambo sawa, ni Muislamu le, bado ana nguvu zake za kutosha. Kama anakuwa na makampuni anaenda kutangaza, anatembea, jasho linamtoka, basi bado ana nguvu. Yoyote anamhitaji atajisikia. Kwa hiyo ni jambo la heri kwa nyinyi wanahabari, ili mpate habari muendeze kuendeleza habari. Msiliongelee kivibaya. Kwa nini mnapenda kuweka attention kama neno baya au kusema yeye namrudia wa zamani labda uzito? Wewe, hem tupe jibu hilo. Ngoja wewe peke yako. Kumrudia wa zamani kuna ubaya?
Hapana, hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Kuna ubaya? Sasa
Lakini kuna wengine
Ndoa yake iliyopita ulikuwa msemaji wake wakati anafunga ndoa, kabla ya ndoa pia zile heka heka ulikuwa msemaji wake. Pengine anaenda sasa kufunga ndoa na cheo chako pengine unaona kabisa kitakuwepo.
taendelea, huwezi kumkataa binadamu au kusema kitu kwa sababu mzee eti anaoa anaacha. Ni jambo la kawaida. Kwanza ni jambo la furaha. Sawa, anawajali waja. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Nitakuwepo na nitakuwa tena msemaji. Kwa nini nisiache kuwa lazima niwe msemaji? Jambo la heri hilo. Jambo la heri. Ndio maana ikaitwa dunia. Haiwezi kuitwa dunia bila maajabu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Watu fudenge sasa wale wanaosema anarudiaje bwana?
Achana nao bwana, hayo maneno ya kawaida mdogo wangu. Wewe mwenyewe unaambiwa shati umevaa tangu juzi. Sasa kwa nini utashangaa kusema kakangu aji?
Anarudia.
Anarudia. Na usiposema ujue hujakamilika. Wengi walikuwa wanamtabiria huyu atafika sijui nini, na bado kuna wengine wanatia maneno comment, oh sijui nini, mvivu wa kulima, sijui yani wanaona donge. Si mbona si hatusemi wavivu wa sana za Mheshimiwa Rais. Utamuona suni tu. Sasa meneja ndio mie tena. Si dunia. Hata alotoa nyimbo yake itaikuwa pembeni. Labda nikwambie, Doto Magari.
mapromota ishamfuata labda kwa ajili ya show.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Suni tu utamuona kwenye show za Tufudenke nyingi tu. Utamuona.
Safari nyingi sana.
Show nyingi za Tufudenke utamuona nyingi sana. Show nyingi sana utamuona.
Wanasema msanii mbona Kiingereza chake kama cha kung'aa.
Kawaida, kwani ukaja kuimba kaja kujua Kiingereza? Hapa tuko darasani bwana.
Sasa angeimba tu Kiswahili.
Mwache bwana, huyu bado mdogo lazima ajue Kiingereza kwa sababu bado yuko chuo anasoma huyu.
Kumbe anasoma.
Anasoma huyu.
Msanii anasoma degree ya
Sasa ya nini ujue? Ujue jua anasoma huyu. Si mwanangu kabisa huyu. Huyu mwanangu kama watatu.
Golema uko chuo.
Anasoma huyu. Kwa hiyo akitoka chuo anaendelea na mambo muziki. Ndio maana atafika mbali. Atafika mbali.
Msanii alafu msomi.
Nasoma huyu.
Watu Fudenge hawajasoma.
Bwana, mimi sijawataja Tufudenke. Wewe ndio unawataja Tufudenke. Chino nakukubali mdogo wangu. Chino leo inamwenda mbio kimulimuli. Anaondoka na kijiji huyu Chino. Eti alikudm ukajifanya eti uko busy. Haya, kuwa busy na leo. Unakimbilia mahakamani. Mimi utaniweza. Mimi kusoma sijui, mimi nalia tu mahakamani.
Sasa DM ndo inampeleka mahakamani eh?
Kanionea. Na mimi nikifika mahakamani kusoma sijui, mimi nalia tu. Huyo muongo kanionea. Nani anasikilizika? Yaani mimi nikifika nalia tu mwanzo mwisho, siongei, nalia tu.
Muongee chochote.
Huyu kweli kaonewa. Chino lock up. Mimi natolewa.
Sasa wewe DM tu watu wameweka hela.
Yeah, anabika watu wa benki ngoja. Halo. Halo. Salama. Ngoja, niko kwenye interview.
Watu wa benki. Mipango kumpa gari msanii kama ipo.
Sikashapewa Subaru ndo anafundishwa huyu gari alikuwa hajui. Kwa hiyo ndo anafundishwa. Subaru yake ipo pale milioni 38 nyeupe.
Apate license nini aingie barabarani.
Huyu alikuwa bado ndo anafundishwa.
Wanaonekana bana, anaonekana sana Kimara, Temboje.
Ndo kwake kule alikokulia ndo alikofikia mjomba. Kwa nini asionekane Kimara? Hata wale eti anatembea kwa Mzakanuni, huyu alikuwa anauza popcorn. Kwa hiyo ile ya Mzakanuni akitoka kwake anaingia mabaa anaangalia mashine za popcorn anachukua hesabu yake. Kwa hiyo usimuone baba anatembea Mzakanuni. Yule tu alikosa contact. Ndio maana anambia bora tange kaburi la mjomba wake. Watu wangemjua kweli kamkumbuka mjomba wake.
Msanii ana mipango na biashara zake.
Au kwani mnataka apae? Jamani, mnataka apae sasa? Jamani, huyu bado hajajipata. Kwa hiyo lazima miundombinu yote bado ataifanya. Akijipata mtajua. Jamani, mbona mna haraka? Hebu tuendelee ma.
Msanii huwa anakukosha sana na nguo zake kutafuta.
Mida kula hii. Ngoja saa ngapi? Saa 6 hii mida kula. 5 minutes o'clock. 5 minutes o'clock, saa 6 dakika 11. Mida kula hii. Maana wasomi wanajaga sana pale foleni. Si unajua wasomi watu wa kuchanga wanatoka maofisini. Kwa hiyo tunawaigi mapema ili tupate uhuru wa kula kwa usalama.
Msanii akapiga kuku wake wawili.
Maisha yanaendelea saa 6 hii.
Inawezekana kwa siku unatumia hela nyingi kumtunza msanii.
Kawaida tu, huwezi kukopea jamii. Jogoo mjui bei gani? Jogoo 18, 17 akizidi 20. Ni hela kawaida, hata wewe unatumia kwenye mchezo. Wewe una majina mangapi mchezo? Wewe kijumbe una majina mangapi mchezo?
Ah, mimi sichezi.
Cheza una majina mangapi? Sasa utashangaa msanii wangu kula jogoo 20.
Sichezi bwana.
Wewe una majina karibuni matano sijui. Uongo kweli? Ongea ukweli wako.
Uongo bana Doto.
Acha muongo, Mungu anakusuta. Sema kweli nikulipie, una majina mangapi? Sema kweli haya. Sema wako unasema una mchezo. Sasa sema nikulipie.
Na majina mawili.
Unaona. Kuona hela na mchezo majina mawili. Umeamini ndugu zangu? Hata atakosa mchezo unamuona vimbaumbau, ogopa kwa michezo. Ah, vimbaumbau. We.
Ogopa wanawake wembamba kwa michezo.
Hii shepu watu wa maneno kina Mange Kimambi. Wasomi hai, Lema ndani ya nyumba. Sogelea mic.
Uvivu tu wa kulima.
Changamka wewe.
Ne.
Sogelea mic, sogelea mic.
Mimi hapa.
Wanahabari.
Uko vizuri baba?
Mimi nipo fresh.
Sogelee sasa. Mimi ulikuwa unanisogelea mkubwa. Sogelee Lema huyo.
Tupige story na Dogo Lema bwana. Dogo Lema kwanza bwana, wakati unamtafuta Dotto na ukafanikiwa kumpata brother akakusikiliza na akakubaliana na wazo la kukusimamia wewe kwenye kazi zako za sanaa. Ulichukuliaje kwanza, uliipokeaje?
Mimi tu kwanza yani swala kunikubali ni moja kwa moja, mimi nikubali tayari ameshanipitisha. Unaona? Maana kuna watu wengi ambao nimewaona pia niliwakuta wapo wanatafuta hiyo nafasi ila hawakuipata. Kwa hiyo mimi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama alinikubali basi ndio hivyo alivyonisikiliza akanipa nafasi.
Wewe unamleta mwanangu na pikipiki kwa.
Walimwengu wamekupokea bwana sana wa Tanzania bwana. Ahadi yako kwao ni
Ahadi yangu ya kwanza, cha kwanza nashukuru sana kwa kunipokea. Ahadi yangu kubwa mimi sitawafelisha, sitawaangusha. Naona tafanya kila maana ila binadamu tunateleza, ila nitajitahidi nisifeli.
Wewe uliamini nini kutoka kwa Dotto mpaka ukaamini kwamba anaweza kuwa meneja wako?
Mimi kwanza unajua mimi siku, yani ni yeye mwenyewe alivyonipokea ndio na mimi nikamwamini vile vile.
Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Dar es Salaam.
Hamna, mimi so hapa nimekuja tu kuwaso.
Okay, umekuja kwa sababu ya sanaa za kimuziki, si ndio?
Nimekuja kwa ajili ya muziki hapa.
Okay, alikuleta Dotto.
Hamna, nimekuja mwenyewe. Dotto si ndio nilivyokuja hapa.
mkoa gani?
Mimi nimetokea Mwanza.
Okay.
Mipango ni mingi. Jana niliona mnaenda kwa stukizi na nini.
Wewe mwanahabari usimuulize sana, ujue wewe asubuhi tofauti na wasanii wa CHINO.
Msanii yuko vizuri anajieleza.
Kwanza bwana nikwambie, msanii ujue anakunywa chai ya rangi. Kwa hiyo mwepesi kuzungumza na kujibu. Watu Fudenki wasanii wake hawafanyi hivyo, wanakunywa chai ya maziwa.
Eti wakasema oh, Morogoro kampa kikombe tupu msanii.
Ana lote waongo bwana. Msanii kalala hoteli nzuri.
Sasa msanii kashika kikombe kitupu hakina.
Wao wajui watu Fudenki wana maneno. Naye anacheka. Au kweli au ngoja.
Kafurahi au ya kweli ile Dotto.
Mwacheni bwana. Eti Lema mwanangu.
Kafurahi.
Mwanangu kweli ulishika kikombe?
Lema, mbona kama hiyo story ya kweli kilikuwa hakina kitu kile kikombe.
Huyu ni mwanangu ananiambia baba nina mitihani.
Kafurahi mjomba.
Dunia ina mitihani. Ananiambiaga Lema.
Lakini na kikombe mbona kama imemfurahisha na yeye.
Hamna, huyu si mwamba wewe. Huyu mwamba. Kwa hiyo ashaijua dunia tu maneno.
Lakini kwa jumla Dotto msanii sasa hivi anakula vizuri.
Msanii anakula kuku wawili, anakula kabla ya msomi. Saa hizi yenyewe tayari kuku ashaiva, tunaenda pale.
Hatari.
Anakula vyuku mapema. Ili ati ndio maana mlisha jogoo wa kienyeji nguvu, apate ana sauti 9 huyo. Watu hawajua kitu cha rangi, ujue dili sana inatia vitu vingi afya. Chai ya rangi, wewe kunywa hata chai ya rangi mjukuu wangu uone.
Inawezekana sasa hivi akaanza jimu pia msanii kama watu fulani.
Jimu ya nini bwana? Huyu mazoezi yake anaruka kamba tu. Majimu ya nini bwana kuleta uongo wa dunia?
Kana mipango ya
Huyu anaruka kamba tu kutengeneza afya. Jimu ya nini bwana? Jimu waachie wenyewe wenye mipango yao. Sasa leo tunaanza kumpeleka jimu, tunatafuta nini? Tuna ugomvi na nani? Kimwona mtu anaenda jimu jua anajiami, mgomvi huyo, ana maadui. Kwa nini utengeneze mwili eti kwa kugombana na wenzio? Wakati dunia ya wema, dunia ya upendo, dunia ya amani.
mtaa umempokea sana msanii bwana, lakini pia hata wasanii wengine ambao wapo kwenye tasnia wanamkubali sana msanii. Ile kwa
Nikwambie kitu, huyu ana nyota kali. Huyu ana nyota kali, hana baya na mtu. Kwanza bado mdogo, narudia tena. Kwa hiyo lazima watu wamkubali. Alafu sasa attention yake kwa Dotto Magari. Watu hawajategemea kama mimi balozi mkubwa nitakuwa na msanii kummeji nini mnasema? Kummanagement si mmeje. Wewe hebu rudia nini? Wewe mwanangu.
Lema mwambie.
Inasemaje mwanangu? Kumme nini?
Kuna management.
Kummanagement. Yeah.
Msanii na meneja wamekutana. Msanii na meneja wamekutana.
Yani
Lema huyu anasema ni nini? Anakumanage.
mwacheni mwana.
Basi tuseme kwa kifupi, yani kunisimamia.
Haya, unaona? Kumbe ndo ulichokifuata, hujaja kufuata habari eh.
Manage.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.